Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Soka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA limeweza kuvitangaza vile vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo mashirikisho yote duniani hutumia mfumo wa coefficient point ili kupata zile timu bora ambazo hutokana na miaka 5 iliyopita, ambapo hapa pia huzalisha kitu kinaitwa coefficient ranking, ambapo hapa husaidia mashirikisho mfano CAF wajue Tanzania itapeleka timu ngapi kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa mujibu wa FIFA wameweza kuvitoa vile vilabu 10 bora barani Afrika kutokana na pointi ama alama ambazo vilabu hivi vimeweza kuvivuna kwa kipindi cha miaka 5, ambayo kwa upande mwingine timu zimeweza kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuvitazama vilabu hivi 10 bora kwa sasa barani Afrika kutokana na vile ambavyo vilabu viliweza kuperform kwa kipindi cha miaka 5 hapa barani Afrika. Sasa kwa mujibu wa FIFA wameweza kuvitoa vile vilabu 10 na vilabu hivi 10 ni kama ifuatavyo. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wao wana pointi 110. Klabu inayokamata nafasi ya pili kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni Wydad Athletic Club kutokea Morocco wakiwa na pointi 102. Klabu inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo Mamelodi Sundowns wao wana pointi 81. Lakini klabu inayokamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive Tunis. Hii ni klabu kutokea Tunisia, ambapo Esperance wao wana pointi 75, ambapo pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea Algeria, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine wana pointi 59 ambazo zinawafanya kukamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Atletico Petros de Luanda kutokea Angola, ambapo klabu hii Atletico Petro wana pointi 49, ambapo pointi hizi zinawafanya klabu hii ya Atletico Petro de Luanda kutokea Angola kukamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wapo katika nafasi ya saba wakiwa na pointi 45 na ni klabu namba 7 kwa sasa kwa ubora barani Afrika kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya ndani ya miaka 5. Lakini klabu inayokamata nafasi ya nane kwa ubora barani Afrika ni Raja Casablanca kutokea Morocco, ambapo Raja wana pointi 45 zinazowafanya kukamata nafasi ya nane. Klabu inayokamata nafasi ya tisa ni Al Hilal Omdurman Soccer Club kutokea Sudani wakiwa na pointi 33 wakiwa nafasi ya tisa. Na klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea, ambapo Horoya kwa upande mwingine wana alama 29 ambazo zinawafanya kukamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia hivyo ndivyo vilabu bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na FIFA siku ya leo katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram sambamba na tovuti zao zote zile ambazo wanatumika kutoa taarifa. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wameingia kwa kigezo cha kuweza kufanya vizuri kwa kipindi cha miaka 5. Tunaishuhudia Yanga Sports Club na yenyewe kwa sasa ndani ya msimu uliomalizika 2021 2022 na msimu wa mwaka 2023 2024 wameanza kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Kwa hiyo huenda katika miaka 5 ijayo mbeleni Yanga Sports Club na wao wakaweza kutambulika na FIFA na kuingia katika orodha ya vile vilabu 10 bora ambavyo vinafanya vizuri barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sasa ni muda wa Simba kutokana na yale mafanikio makubwa ambayo wameyapata katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho kwa miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo Yanga ili naye kuweza kuingia katika anga za Simba anahitaji kufanya vizuri ndani ya misimu hii ambayo kwa sasa Ameanza kufanya vizuri. Nenda eneo la comment kutokana na timu ya Tanzania Simba kuingia katika orodha ya vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo wako, na ikiwa ni klabu namba 1 ukanda huu wa Afrika ya Mashariki? Tuambie eneo la comment. Asante, bye bye.